Oi, yani ulimwengu wa sasa hivi katika game ya mziki Tanzania, na inaonekana kabisa ni mziki ambao unahitaji figisu figisu, fitna nyingi zifanyike ili mziki wako uende mbele. Na mwenye uwezo huo hapa nchini Tanzania si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye yeye kila wiki akosi kuzungumziwa na watu, yani kila wiki, kila wiki, mwezi anakuwa na tukio jipya. Sasa hivi kinachoendelea juu yake na Tanasha ni kama vile kuwaumiza watu wengine. Hii yote ni kwa sababu huyu jamaa anaelewa figisu na fitna ya mziki ili tu aendelee kutrend na mambo yake yakae sawa. Kwa sababu huyu mtu mambo yake jinsi anavyoyaendesha na anavyofanya kazi katika game yake ya mziki, naweza nikasema ni mtu ambaye anatamani kila muda, kila wakati aendelee kuzungumziwa, mambo yake yaendelee kuonekana au kitu anachokifanya kiendelee kuonekana, mtazamaji. Sasa nikukumbushe tu kwamba hapo nyuma kwanza nikwambie kwamba huyu jamaa ana watoto wanne, lakini katika watoto wanne, watoto wawili amezaa na mama mmoja na hao wengine wawili kila mmoja na mama yake. Kuna mama yake au kuna mtoto ambaye amezaa pamoja na Tanasha Donna ambaye ni kutokea Kenya. Lakini pia kuna mtoto ambaye amezaa na Hamisa Mobetto ambaye anatokea hapo hapo nchini Tanzania, na huyu bidada anafanya mambo ya mitindo, anavalisha watu, lakini vitu kama hivyo. Na huyu mtoto wake ni kama vile yani hamuelewi, kwa sababu mimi ninavyojua kabisa ni kwamba huyu mtoto ambaye yuko Tanzania, kwa sababu yupo karibu na baba, basi angekuwa ni mtu ambaye yuko naye busy sana, au anafanya naye, anakuwa naye karibu kwa muda mrefu sana. Lakini cha ajabu ni kwamba muda huo haupo, si sana kama jinsi ambavyo tunavyofikiria kwamba angekuwa basi huyu mtoto ndo yuko karibu naye sana. Lakini sasa watu wanadai kwamba huyu mtoto inasemekana kama sio wa Diamond Platnumz, kama sio mwanae vile, yani kama vile kuna mapicha picha yanayoendelea hapa chini, lakini anayejua zaidi ni mama mzazi, yeye ndo anaelewa picha nzima kuhusiana na huyu mtoto ambaye yuko naye, yani mtoto wa Hamisa Mobetto. Alafu kuna mtoto mwingine au watoto wengine ambao amezaa pamoja na Zari ambaye anatokea huko Uganda na amezaa watoto wawili, kuna Tiffah na Nillan ambao ni watoto wake. Lakini sasa jinsi inavyoenda, kwanza nikukumbusha hapo nyuma alikuja na mama yake au watoto wake hao wawili Tiffah pamoja na Nillan walikuja nchini Tanzania, walispend, alafu mama yao pia naye alikuwa yuko busy na huyo baby baba wake, yani mtoto au mke aliyezaa na namaanisha aliyezaa pamoja baba aliyezaa naye watoto hao wawili Tiffah pamoja na Nillan. Lakini sasa ikaenda ni kama vile anataka kumrudia au anataka warudiane katika mahusiano na huyo Zari, lakini mwisho wa siku sasa hivi kinachoendelea tunaona yuko bize balaa pamoja na Tanasha ambaye Tanasha Donna ambaye anatokea Kenya, yuko bize naye, wanajirusha, wanaonekana viwanja ambavyo ni vya burudani, na hii yote ni kwa ajili ya kuzima kile kinachoendelea, na hii yote ni kwa sababu huyu jamaa kwenye maisha yake yote anataka azungumziwe peke yake na si watu wengine kwenye game ya burudani. Sasa mtazamaji, unaweza ukatuambia wewe mtazamo wako kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, japo wengine wanadai kwamba huyu jamaa ni kama vile yani anapotea kwa sababu atoi ngoma kama vile ambavyo alikuwa anatoa ngoma mwanzoni na alikuwa anafanya mziki mzuri sana na anavuka mipaka, yani kwenda international level. Kwa sasa hivi anafanya tu na katika lebo yake, yani akitoka kwa Zuchu anaenda kwa Rayvanny, akitoka kwa Rayvanny anaenda kwa Mbosso, akitoka kwa Mbosso anakwenda kwa Lavalava. Sasa hiki ni kama vile watu wanamdisi kwamba huyu jamani kama anapotea au anafanya nini, na ndio maana haishiwi vituko, haishiwi drama, na kwa sababu tu hapo nyuma ilikuwa yuko bize na mambo mengine ambayo alikuwa ametokea. Yani ukiangalia maisha yao au familia ya hiyo hawa jamaa ni full of drama. Angalia kwanza dada yake Esma aliropoka mambo mengi kuhusiana na wifi yake ambaye ni mke wa shemeji yake, yani mke wa kaka yake Ricardo Momo, na akidai kwamba alikuwa anatembea na aliyekuwa mume wake ambaye kwa sasa hivi ameachana, yani Msizwa. Lakini sasa baada ya kuropoka hiyo, baadaye huyo mke wa Ricardo Momo akaenda naye kwenye redio pamoja na mume wake, yani Ricardo Momo, wakatoa mambo mengine ambayo ni mazito mtazamaji, na walioyatoa Ni kuhusiana na ishu nzima ambayo imekuwa kubwa sana kwake Diamond Platnumz kwamba yani yule mzazi au baba ambaye tulikuwa tunamjua kama ndo baba yake mzazi, kumbe sio, bali ni mlezi. Yani Abdul Juma yeye alikuwa ni mlezi tu na wala si baba yake. Sasa hizi zote ni vitu ambao vimetokea kwao katika familia hiyo na vitu vimekwenda faster sana. Ni matukio ambayo yameongozana. Sasa sijajua kinachoendelea juu ya hii familia au ni vitu gani ambao wanavipanga, mtazamaji, wao wenyewe ndio wanaoelewa zaidi. Lakini sasa kwa hiki ambacho kinaendelea na Tanasha ni kama vile wamerudiana au wanataka wanaendelea pamoja kwa sababu wako sehemu nyingi sana za starehe, lakini pia hata nyumbani wameonekana yuko akiwa busy na mwanae, yani huyo Naseeb Junior ambaye ni mtoto wake amezaa naye Tanasha. Wako busy, yuko busy sana kila bata pamoja na huyo mtoto wake, wanaonekana akiwa chumbani, anaonekana naye akiwa chumbani kambeba pozi nyingi sana tu, ili tu yote kuonyesha upendo kwa mwanae. Sasa mtazamaji, unaweza ukatuambia na wewe mtazamo wako au maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwake Diamond Platnumz, na sisi tukajua kuhusiana na wewe una maoni gani. Je, ni sahihi kwa kile ambacho anakifanya Diamond au ni miyeyusho tu, ni kama vile anajizingua mwenyewe? Kwa sababu tumeona wasanii wengine wengi ambao wanafanya mziki mzuri nchini au duniani. Kwa mfano Jay-Z yuko na mke wake tu sehemu zote na hana skendo nyingi kwamba kafanya nini au kamfanya nini mke wake. Yeye katulia na mke wake kimya, wanachofanya ni mziki na biashara zingine zinaendelea kama kawaida, lakini sio kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa na mtazamo tofauti kwa watu wengine, kama vile kwamba huyu jamaa amekuwa ni mtu wa kiki, drama nyingi, familia yake ndivyo ilivyo, na vitu vingine vinavyoendelea. Mtazamaji, ilikuwa ni hayo. Tunaweza kutuambia kwenye maoni yako ili na sisi tuweze kuelewa na tuweze kujua ni nini ambacho unakiwaza, lakini pia nikukumbushe kwamba endelea kutazama video nyingi na nzuri zitakazokufundisha, zitakazokufanya ucheke, uburudike, uelimike, kwa sababu mziki mzuri, burudani zote ziko hapa hapa. Mtazamaji, toa maoni yako. Asante, bye bye.
Aristote, Aristote, Aristote. Aristote mzee wa vikao. Mapenzi moto moto Aristote. Watu wana enjoy element Aristote. Ni mwendo wa kapela Aristote. Watu tuna enjoy. Fanya kusaminisha.